Mimi nateuliwa, kazi yangu ya kwanza ilikuwa ni kukaa kwanza kule Mtwara na kutengeneza huo mfumo. Nilikaa miezi karibu miwili. Na wakati ule niko kwamba ilikuwa naenda vizuri. Sasa nilipoondoka kipindi kile, pamoja na hela kwamba zilikuwa zinakaribia kuisha, lakini ndio labda changamoto zikajitokeza. Nikiri Pwani hapa sikuja muda mwingi, kwa sababu nilikaa pale ambapo wanaingizia hela. Ndio nilitaka nione kila kitu kinakwenda sawa sawa. Na sikutegemea hata siku moja kwamba eti itafika mwezi wa 3, mwezi wa 4, wa 6, wa 8, wa 10, wa 12 wakulima hawajalipa. Sikutegemea hicho. Na maadamu imetokea, niwahakikishie wakulima wa Pwani, wakulima wote ambao walileta korosho zao halali na zilipokelewa kwetu, wote watalipwa. Wote watalipwa kwa sababu mkuu wa mkoa wa Pwani alituambia mkoa wa Pwani wanadai bilioni
2.
18.2, na sisi serikali tukatoa hizo fedha. Sasa rafiki yangu bwana anasema hiyo list ulio nayo si halali. Ni halali kwa sababu mpaka hadi wiki iliyopita tumelipa zaidi ya bilioni 13. Sasa inawezekana wewe list ulio nayo ni ya zamani, lakini tumelipa mpaka bilioni 13. Na bahati mbaya zaidi tunalipa kwenye akaunti moja kwa moja. Sasa mtu akilipa kwenye akaunti moja kwa moja na unamdai, anakuambia bado sijalipa.
Asemi
Hawezi kusema nimeshalipa. Kwa hiyo watu wengi wanaendelea kusingizia kwamba hawajalipwa wakati hela ziko kwenye akaunti. Sasa mimi mwisho wa yote nataka, niliagiza kipindi kile hawakutekeleza. Tena kuagiza tena safari. Majina yote ya watu waliolipwa yabandikwe.
hapo anabandua mzee.
Wanabandua.
Ukibandika wale anadaiwa anakuja anabandua.
Unaona changamoto zingine? Sijui itabidi tubandike huko DC. Mbandike labda eneo hapo ambapo mnaweka na ulinzi kabisa. Lakini kule kwenye vyama kule tunataka kwenye vyama vyenyewe vya msingi ndio yabandikwe.
Ndio bandike ndani.
Sasa sijui tuanze kutumia mtandao. Tunatumia mtandao kusudi tukiweka kwenye mtandao sijui watabanduaje, si ndio? Labda itasaidia. Lakini nataka niseme kwamba sisi tunataka tuone kila mtu analipa. Na ndio lengo la ziara yangu hii, naenda mpaka Mtwara nihakikishe zile hela tulizozitoa kila mkulima amefanya nini? Amelipwa. Kwa hili tutalisimamia. Na kama kuna watu ambao watakuwa hawajalipwa, nataka nijue sababu kwa nini hawajalipwa. Kwa hiyo tutalifanyia kazi. Kuhusu ubora wa korosho, mimi nashukuru mmelielewa na mmelizungumza vizuri sana. Lakini kuna pendekezo moja ambalo nimeliona kwetu sisi. Mimi korosho nilizijulia pale, nilikuwa sizijui, na nimeanza kuzijua zaidi kipindi nimeteuliwa kuwa waziri. Lakini kule mimi nilikuwa nakula barabarani naona karanga tu. Sasa hapa ndio nimeanza kuzijua vizuri. Sisi kwetu tunapolima kahawa, utaratibu wa miaka ya nyuma ulikuwa ni kwamba unatoka na magunia yako unaleta kwenye chama cha msingi, wapo maafisa ugani na vipimo, wanapima kahawa yako pale, wanaitest, wanakuwekea grade pale pale on the spot kabla haijachanganyana na za wenzako. Sasa huku vyama vya ushirika AMCOS vinakusanya korosho za wakulima tofauti tofauti, waliotunza na ambao hawakutunza, unaenda kuzichanganya, alafu ikija kuonekana zote ni mbovu na yule aliyetunza naye anaathirika. Mimi nadhani kuna somo hapa kwamba kuna haja ya kuleta vipimo vya ubora kwenye vyama vya msingi. Hili tutalifanyia kazi. Mimi nimeliona ni pendekezo zuri sana. Tulipeleke kule, mtu anapoleta korosho yake pale, tunaipima na yeye mwenyewe anaona na matokeo yanatoka. Akirudi nyumbani anajua na matokeo. Sasa wewe unachukua korosho yake huko, unaenda kuchakata mwenyewe huko, alafu unakuja kumletea, unamwambia majibu ni haya. Tutaelewaje kama ni yenyewe? Hata siku hizi kama mnapima ukimwi, tunasema eti anachukua damu yako anaenda kupima huko alafu uangalie. Akiwa amechukua ya mwingine, utajua. Tunataka upime pale pale ulione, si ndio? Uone umedondoshea kwako pale, alafu watu wanaangalia pale mpaka matokeo yanaonekana. Ndio tunaamini. Hiyo ya kwako unajifungia mwenyewe. Binadamu hao hawaaminiki. Na tuna uhakika gani kwamba kweli vile vipimo amesema yule jamaa aliyekuja kwanza akasema 40 na akasema 36, amekuja mwingine 26, amekuja mwingine naye na vipimo vyake. Na hiyo inawezekana. Kwa nini? Kwa sababu zinachukuliwa ni zile korosho. Unachukua karanga, unazikata, unasteti, si ndio? Sasa uliochukua wewe ni tofauti na atakayechukua yule mwingine. Inategemea imeangukia wapi. Na kila mtu ataangalia kile alichokichukua yeye amekipimaje. Kwa majibu hayatafanana. Hayawezi kufanana hata siku moja. Kwa sababu aliyochukua huyu ndio tofauti na niliyochukua mimi. Ingekuwa ni ile ile majibu, mimi nayochukua karanga hii ndio nakata, nampa na huyu naye anakata hiyo hiyo, ingetupa majibu yanayofanana. Lakini kila mtu anachukua sampo yake anayoona inafaa. Lakini ninachotaka kukiri kabisa hapa kwa wakulima wangu, kuna tatizo. Kuna tatizo, na mwaka huu mvua zimeanza mwezi wa 9 mfululizo mpaka leo, maana yake hazijakauka kwa ubora unaotakiwa, si ndio? Maana yake hata tunapohifadhi kwa unyevunyevu bado uko juu. Kwa hili la ubora wa korosho, nini kifanyike? Inabidi niangalie mambo makubwa matatu. La kwanza, lazima niangalie sheria zinasemaje juu ya grading ya korosho, zinasemaje, kanuni tulizo nazo zinasemaje. Kwa sio swala la kwamba leo hii naweza kuliamulia, hapana, lazima niangalie hiyo sheria, na bahati mbaya leo sina. Lakini pili, lazima tushauriane wote, bodi ya korosho, wanasheria na viongozi wenzake, hili tunalifanyaje? Sababu inawezekana hilo likawa ni tatizo kubwa ambalo linahitaji uamuzi.
Ndoto ya kila mzazi ni kumwona mwanaye anafanikiwa na kupata elimu bora, lakini pia awe safi na mwenye afya bora ya uhakika. Na wakati wote umekuwa ukijiuliza, je, ni wapi, lini na kivipi ikawa hivyo? Karibu Filbert Bayi Secondary and Primary School. Sisi tumejizatiti kutoa elimu bora kwa mwanao na kumfanya ndoto yake kutimia kwa 100%. Ngazi ya primary, mwanao atapatiwa elimu bora kutoka kwa walimu waliobobea wenye uwezo wa hali ya juu wa kufundisha watoto, bila kusahau mwanao atapata muda wa michezo ili kumjenga kiafya zaidi. Filbert Bayi Secondary School tuna mazingira halisi yenye mvuto na yatakayomfanya mwanao ajisomee kwa wakati wote bila usumbufu wowote. Pia tuna maabara ya kisasa na walimu wenye uweredi wa kutosha, maktaba bora iliyojaa vitabu aina zote vyenye kuendana na mitaala bora ya elimu ya hapa nchini Tanzania. Na ili kulinda afya ya mwanao, Filbert Bayi tunatoa huduma ya afya kwa wanafunzi wote katika kituo cha afya kilichopo shuleni kwetu. Mwanao atajifunza somo la kompyuta ili kumwongezea sifa ya elimu yake pindi tu awapo Filbert Bayi School. Filbert Bayi Primary and Secondary School tunafundisha michezo aina zote kwa wanafunzi wote, na hapa mwanao hata kama hana kipaji lazima atatambuliwa na walimu wenye sifa za kimataifa katika ufundishaji wa michezo ikiwemo football, netball, basketball, volleyball, table tennis, athletics na mingine mingi. Karibu na umlete mwanao Filbert Bayi. Tupo Kibaha Mkunza kwa shule ya sekondari na Kimara Campus kwa shule ya primary school. Na kwa wanafunzi wa preform 1 karibu na ujiunge na Filbert Bayi Secondary School. Ada yetu ni nafuu kabisa. Pia tunatoa huduma ya usafiri kwa wanafunzi wote wa kutwa. Wasiliana nasi kwa simu namba 0754209238 na 0713294580 au tutumie ujumbe kwa email philbertbayschool@yahoo.com. Filbert Bayi, the House of Champions.